Na zaidi ya wafanyabiashara 500 katika mji wa Rongo wanakadiria hasara ya mamilioni ya fedha baada ya mamlaka ya barabara kuu nchini kwa ushirikiano na serikali ya kaunti ya Migori kubomoa vioski vya muda pembezoni mwa barabara kuu ya Rongo Homa Bay. Wafanyabiashara wakizungumza kwa hasira wamesema wanahesabu hasara ya kiasi ambacho hawawezi kusema, huku wakiwalaumu viongozi waliochagua kutoka kaunti ya Migori kwa kutojitokeza kuwasaidia. David Odhiambo, mfanyabiashara huko Rongo, amesema mali zake zote ikiwemo viti vya plastiki na hema za kukodisha zimeharibiwa. Naye Kennedy Rando, mfanyabiashara mwingine, alikiri kuwa walipewa notisi ya kuhama lakini hawakupewa sehemu mbadala ya kufanya biashara zao.
Leo nimeona maajabu. Kwa muka asubuhi nimepigiwa simu eti kunabomolewa kitu, kuna vitu zinatolewa. Sasa kuna hasara kubwa nimepata hapa, kuna machaa zangu, vitu zangu zenye nilipanga hapo kwa hall zimechukuliwa, zimeharibika. Nimepata hasara yenyewe.
Vituko vyenye vimefanyika hapa si ya kawaida. Vile tumefanyiwa hapa tuoni kama ni kitu ya busara. Sasa hao watu wa county government waone pahali penye watatuweka tufanye biashara yetu vizuri ili tusibomolewe tena.
Kioski imeangushwa chini Rongo mzima. Sasa hatujui tuanzie wapi, juu hapa ndio mahali tunajisaidia, tunalipia watoto school fees, hapa ndio mahali tunakulia. Mimi kama mimi ni bibi mjane, sina bwana, hapa ndio ninajisaidia. Jamani serikali, nataka mtuambie.
Na mbunge wa Kipkelion Mashariki Joseph Cherorot.